Sema basi ushahidi huu kwa mambo ya Mungu. Umeshashukuru Mungu, sasa hiyo unayoleta kwangu tunaita zawadi, kwa sababu umeshasamehewa. Kama ile mengine ulikosa, umeshatoa sadaka ya msamaha, umeshatoa sadaka ya kushukuru kwa iliyopita. Unapokuja sasa, unaleta zawadi kwa kuhani, anasimama na wewe, unatarajia mambo mapya, huyaoni, lakini sasa umeanza kuangalia vile ninasema kwamba usiweke macho yako kwa mambo unaona, weka macho yako kwa mambo hayaonekani. Juzi ni challenge watu ambao walikuwa Migori, nikamwambia sasa uko na ng'ombe, unaomba ng'ombe ya nini? Uko na kuku, mbona uombe tena upewe kuku? Uko na kikombe kwa nyumba, mbona uombe upewe kikombe? Sasa uangalie kwa kitu hakuna kwa nyumba yako. Tunataka Mungu akubariki. Kwa kitu hakuna kwa nyumba yako ndio omba Mungu, ningefurahia kitu hiki kisimama hapa. Hiyo sasa ndio maombi ya kubarikiwa na kuomba kwa vitu ambavyo havionekani, lakini kwa imani vinaonekana. Huvioni lakini vinakuja. Bwana sifiwe. Sasa unaombea vitu ambavyo huwezi uko navyo. Ndio mbarikiwi. Unaomba unataka ng'ombe. Mungu amekupa watoto, unataka nini tena watoto? Mungu amekupa kitu fulani. Unaombea nini? Sasa enda kwa vitu ambavyo havionekani. Weka macho yako kwa imani kwa vitu havionekani. Hapo ndio sasa utajua kazi ya imani ni nini, kazi ya kubarikiwa ni nini. Lakini uko nayo, Mungu ameshakubariki. Sasa unataka nini? Nimwambie nazunguka tu. Badala ya kusema Mungu, vile ulikuwa umenipangia havionekani haviko mjuu, ilete. Unajua vizuri. Na kama huna kitu ambacho huna, ndio sasa uombe na wajua. Neno linasema hawa watu utawachukulia kwa upole. Utajifanya unajua, ingawa unajua. Kwa sababu unajua ulikuwa hapo. Pia wewe bado uko hapo. Lakini hutakuja na kifua kwao. Utawanyenyekea, Mungu akupe nafasi uwarudishe, kwa sababu wamepotoka, kwa sababu hawajui njia, kwa sababu wamepotea. Na wewe pia unataka warudi. Wewe na kifua utampoteza sana. Hata bibi bwana yako kama amepotelea kwa malaya na akija kwa nyumba unamwonyesha ati kiburi, ataenda. Ukitaka sasa kumweza, uwe hata mzuri kuliko malaya yule. Unaona mnaniangalia. Umpikie chakula kuliko malaya.
Malaya.
Kama unavaa nguo mrefu kwa bedroom, uvae nguo kafupi akuone. Kwani bwana, mbona mvalia kanzu? Mbona mvalia kanzu? Na ni bwana yako. Bwana si kama hii nimekufunza, sitaki msingie huko. Bwana sifiwe.
Amina.
Wamama wanapoteza mabwana zao kwa sababu unapokuja kwa boma na anajua umepotelea kwa malaya, anakuwa mkali kwako. Sasa wewe unafikiria sasa hapa hakukaliki, wacha nirudi mahali nimetoka. Hiyo ndio kosa ambalo mlifundishwa vibaya. Usiwe mkali kwa mtu amepotea. Huyu mume wako amepotea, umbembeleze, aone umebadilika, atawachana mwanae peke yake. Bwana sifiwe.
Amina.
Tena sisi ninapozungumza na sisi tunakuwa kwa kanisani tunakuwa kama wamama. Kuna Waisraeli wetu wamepotea wengi. Tusio wakali kwao. Kuna wakati wa kuwa mkali, kuna wakati wa kuwa mpole. Kila kitu na kazi yake na wakati wake. Pana saa zote wewe ni kuhani mkali kama pilipili saa zote, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ah, no, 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 no. Wewe mama ni mkali kwa mwanangu kuanzia asubuhi Januari mpaka Disemba. Utake aje maliza umejibu. Hawezi kaa kwa boma lako. Atakuacha. Tena sisi tukitaka kuhani wa